Wako uchumi watafanya kazi zifuatazo. Wewe nikueleze, shetani na nguvu za giza wakiingia kwenye malango yako ya uchumi wataenda kufanya kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza, watakubana usiweze kuwa na uchumi ulio bora. Kazi ya kwanza, watakubana, yani shetani na maadui wakiingia kwenye malango yako uchumi, kazi mojawapo watakayofanya ya kwanza, watakubana usiwe na uchumi ulio bora. Kwa hiyo utakuwa tu ni uchumi wa holela holela, ule uchumi wa kubangaiza. Ndio maana leo tuna watu wengi wana uchumi wa kubangaiza, yaani hawana uchumi ulio bora, uchumi wao ni wa kuungaunga. Okay, tutumie lugha hii, nasemaga maisha ya nini?
Ya kuunga.
Ya kuungaunga. Sasa mimi naishi maisha ya kuungaunga. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi maisha ya kuunga unga.
Unga.
Kwa hiyo mtesi anapoingia kwenye malango yako ya uchumi atakubana usiweze kuwa na uchumi ulio bora. Kazi ya pili atakayofanya mtesi, shetani na nguvu za giza wakiingia kwenye malango yako uchumi, kazi nyingine atakayofanya ni hii: watayabana mawazo yako, watayabana mawazo yako na akili zako. Kazi ya pili, mtesi na adui akiingia kwenye malango yako uchumi, atakachokifanya atabana mawazo yako na akili zako ili visiweze kupokea. Watayabana mawazo yako na akili zako ili visiweze kupokea ufunuo mpya wa kiuchumi Mungu anaokupatia, ili visiweze kupokea ufunuo mpya, ufunuo mpya wa uchumi Mungu anaokupatia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo bado tuko kwenye ile Maombolezo 4:12, anasema wafalme wa dunia hawakusadiki wala wakao duniani ya kwamba mtesi na adui wameingia kwenye malango ya Yerusalemu. Kwa na kusaidia kukuonyesha sasa ya kwamba adui, mtesi na adui wakiingia kwenye malango yako ya uchumi, wanatafuta nini kwenye malango yako ya uchumi? Kwa nini waingie kwenye malango ya uchumi? Uko kwenye malango ya uchumi, anaenda kutafuta nini? Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza nimekwambia watakubana usiwe na nini? Na uchumi ulio bora. Kitu cha pili, watabana mawazo yako na akili zako, yaani mawazo yako na akili zitapwana. Wanapozibana mawazo yako na akili yasiweze kupokea.
Amen.
Kwa hiyo unajikuta unazo akili, unayo mawazo, lakini hayana uwezo wa kupokea, hayana uwezo wa kupokea vitu vya kiuchumi kutoka kwa Mungu. Kumbuka jana nilikwambia ya kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa nini? Wa uchumi. Kama Mungu ndiye mwanzilishi uchumi, maana yake ndiye anayewapatia watu mawazo ya uchumi, ndiye anayewapatia watu akili za kiuchumi. Ngoja watu waelewe, katika ulimwengu wa roho kuna mawazo ya kiuchumi, katika ulimwengu wa roho kuna akili za kiuchumi. Kama ujuaji, ngoja nikusaidie.
Amen. Amen.
Katika ulimwengu wa roho kuna mawazo ya kiuchumi, na katika ulimwengu wa roho kuna akili za kiuchumi. Hapa shetani akikubana hapa utaishi, lakini hutakuwa na uwezo. Kuna mawazo ya kiuchumi haya moja kwa moja Mungu anayaachilia kwa wanadamu, moja kwa moja wanadamu anayapokea kutoka kwa Mungu, yanaunganishwa na mawazo yako. Na kuna akili za kiuchumi ambazo Mungu moja kwa moja anaziunganisha na akili zako. Yaani hiyo ni network kati ya akili zako na akili za kiuchumi zilizoko kwa Mungu, na kati ya mawazo yako na mawazo ya kiuchumi yaliyoko kwa Mungu. Sasa shetani anapoingia kwenye malango yako uchumi, anapokubana kwenye mawazo yako na anapobana akili zako, zitashindwa kupokea vitu vya kiuchumi kutoka kwenye madhabahu ya Mungu, kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Kisoma Biblia, kuna watu fulani walikuwa wanamwambia Daudi, kuna kijana mmoja wa Daudi.